Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuvuka hatua ya kwanza, sasa tunaenda hatua ya pili. Baba, nikwambie tuna matumaini makubwa sana.
Unasema
Tuna matumaini makubwa sana.
iwe jua iwe mvua,
Iwe jua iwe mvua, hapa Yanga inapata ushindi wa kishindo.
sio ushindi wa mbambamba.
Hapana, Yanga imejipanga. Yanga ina watu, Yanga ina wachezaji, Yanga ina viongozi sahihi, Yanga ina wazee.
Yanga imejipanga.
Lakini Yanga sasa ina watu wenye hela, na yenyewe Yanga ina hela
Na usisahau kumalizia hapo wazee wa kamati,
kabisa.
maana miongoni mwa vilabu vinavyoogopeka Tanzania ni klabu ya Yanga kwa upande wa kamati.
Ndio ni kabisa. Tena sio kamati tu, usiite kamati tu, kamati ziko nyingi mpaka za ngoma. Kama
Kuna kamati hadi
mpaka za ngoma wana kamati zao. Sema kamati ya ufundi. Sema kamati mpaka ngoma.
anasema kwamba si kamati tu, maana ukizungumzia kamati kuna kamati hadi za ngoma. Yeye ameniambia kwamba ni kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi
Yaani mambo yote ya Young Africans kwamba ile sio kamati tu ya ngoma, ni kamati ya ufundi.
kabisa.
Ni Yanga hiyo.
Sema, ukisema kamati basi unasema Yanga ina kamati ya ufundi. Ukisha kamati tu mpaka ngoma ina kamati. Sema Yanga ina kamati ya ufundi. Hatuna wasiwasi.
Hapa bwana, nikisema nizungumze sana mzee, nitaongelea maneno mengi sana. Mkono wangu kushoto naye pia na wazee wangu hapa. Mzee wangu ametulia kimya kabisa, ni kama mtu mmoja ambaye anafikiria mengi. Mzee wangu, habari za uzima?
Mzuri.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na mzee Juma Alufani Meli.
Juma Harufani Meli.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Young African. Kuna hili tawi ni kiongozi wa aina gani? Cheo chako.
Mimi katika tawi la Yanga la Nyambwela, mimi ni mwanachama halali na ndio, yani tuseme ndio kitovu cha Yanga tawi hili.
Unaposema kitovu unamaanisha nini?
Maana mimi ndio mtunza fedha wa tawi hili.
Kwa hiyo mambo yote ya hela
Yote ya pesa yako hapa
wewe ndio mwanzo na mwisho.
na kila kitu. Hizo kamati zote unazojua wewe, hapo ndio kila kitu,
Hata kama mkienda kwenye kamati zetu zile, kwa lazima watu waje hapa wachukue hela alafu ndio waende kufanya kwenye kamati.
mambo yote.
Tarehe 8 mwezi wa 10 mnaenda kucheza katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Mchezo kwanza unauangaliaje?
Mimi sina mazungumzo mengi sana kwa sababu umeongea na mwenyekiti na mzee wa tawi hili pamoja na mimi. Kwa hiyo mazungumzo mengi mimi sina, kwa sababu mazungumzo yote yashazungumzwa. Nikiongea nitakuja kuharibu, ila kwamba ushindi hapa upo na ishindikani katika tawi hili la Yanga la Nyambwela. Klabu ya Yanga jicho lake liko hapa.
Katika tawi hili la Nyambwela jicho lake Yanga lipo hapa.
Klabu ya Yanga jicho lake liko hapa.
Hili neno hata kidogo nikalifanyia kazi ninapoenda huko.
Ukalifanyia.
Nipo na mzee wangu mwingine hapa. Mzee, habari yako?
Nzuri bana, marahaba.
Kwanza shikamoo. Nazungumza na nani?
Leo unazungumza na Hamza Ramadhani Digero,
We ni mwanachama ama ni shabiki?
mwanachama wa Yanga, mwanachama wa Yanga Afrika.
Wewe ni mwanachama. Tarehe 8 Oktoba tunaenda kucheza na Al Hilal ya pale Sudan.
Ndio.
Mchezo kwanza unauangaliaje?
Mchezo utakuwa tafu, lakini kama walivyosema mwenzangu, kwa sababu viongozi wetu washakuwa wamezungumzia, hakuna jipya ni.
Miongoni mwa yale ambayo tulioweza kuyazungumza hapa siku hii ya leo katika tawi hili la Nyambwera katika maeneo haya ya Tandika ni kutaka kufahamu na yale ambayo tulikuwa tunajiuliza kwa 100%, na ndo haya ambayo tumeweza kuyapata jibu kulingana na kile ambacho kilichozungumzwa na wazee wangu hapa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Yanga dhidi ya Al Hilal, kwamba wamezungumza mengi wazee wangu, wanasema kwamba wao wamejipanga vizuri na hususan katika swala zima la kamati. Klabu ya Young African ni miongoni mwa vilabu ambavyo tawi hili wanalifahamu.
Kwa kikamati. Ni neno ambalo limetoka kuzungumzwa pale. Mimi ni kama tu nanukuu kile ambacho kilichozungumzwa. Inki Media pamoja na Nyundo tulikuwepo hapa tukizungumza na mashabiki wa Yanga African dhidi ya viongozi kulingana na kuelekea katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni ile ile ya siku zote ambayo ni kusogezea habari hapo ulipo na kule ambapo tunapokwenda. Tulikuwa katika tawi la Nyambwera Tandika, tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Yanga African. Niseme asante, tulikuwa sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.